Kanda maalum limepiga marufuku maandamano yaliyopangwa kufanyika kesho hapa jijini Dar es Salaam yasiyokuwa na kikomo na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kupinga matokeo ya uraisi kwa madai kuwa mgombea wao Bwana Edward Lowassa amefanyiwa hila na kuchakachuliwa matokeo hayo. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Kamishna wa polisi kanda maalum CP Suleiman Kova akizungumza na waandishi wa habari na kuonyesha barua mbili za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, moja kutoka makao makuu ya chama hicho Kinondoni na moja kutoka kanda ya Pwani inayojumuisha mikoa ya Dar es Salaam, Morogoro na Pwani. Amesema kwa mujibu wa sheria jeshi la polisi, maombi hayo yalitakiwa kutolewa saa 24 kabla, lakini hayakuainisha kuwa maandamano hayo yanaanzia wapi, mwelekeo na hata wapi yanaishia. Hivyo jeshi la polisi limedai kuwa yanaweza kusababisha usumbufu kwa watu wengine na kusababisha uvunjifu wa amani.
Bila ajizi tunasema maandamano hayo ni batili na ni marufuku. Na Chadema wafuate zile sheria, kwa sababu kwa mfano unapokuwa umeathirika katika swala la uchaguzi kwamba huridhiki, zipo sheria zinazotajwa katika katiba ambayo iko hapa kwa wabunge na madiwani, na hasa wabunge unakwenda tu mahakamani. Hiyo ndio sheria inavyosema.
Aidha, jeshi hilo limeonya wale wote watakaojitokeza katika maandamano hayo kuwa watachukuliwa hatua kali, ikiwa ni pamoja na kukamatwa na kufikishwa katika vyombo vya sheria kwa kuwa maandamano hayo ni batili. Amesema jeshi hilo liko katika tahadhari hasa katika kipindi hiki kuwa viongozi wa juu kutoka mataifa zaidi ya 41 wanatarajia kuingia nchini kwa ajili ya sherehe za kumwapisha rais mteule Dr. Magufuli.
Kwa hiyo ukisema unafanya maandamano ya mfululizo, maana ni usiku na mchana, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki nzima. Sasa sheria ya wapi hiyo katika nchi hii kwamba unafanya maandamano ya usiku? Kwanza hawa waandamanaji watakula nini? Hey, utawalisha nini hawa watu watakaoandamana mji mzima? Eh? Wewe ukawaambia waandamane tu usiku na mchana, siku wiki nzima, wiki mbili, wiki tatu, watakula nini hawa? Na hawa ambao watakuwa wamenyimwa fursa watakula nini? Tuko na maelezo hapo juu, maandamano yasiyo na kikomo katika kwanza hayakubaliki hapa Tanzania, kwanza hatujayaona. Itakuwa ni mara ya kwanza kabisa jeshi la polisi kutoa kukulinda maandamano ambayo ni kila siku.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.